Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana aliweza kuandika maneno mazito kweli kweli, akatoa onyo kwa watu wote ambao wanamsemea maisha yake, akatoa onyo kwamba hajachagua msemaji.
Ndio msemaji wa taifa.
Yeye kama kuna jambo lolote linamhusu yeye, basi atalizungumza yeye, na kama kuna namna ambayo utasikia neno kutoka kwa mtu mwingine ambalo linamhusu yeye, kama sio yeye tu, wewe utakuwa ni mjinga kama utaamini. Kulingana na
Mimi naona ni uamuzi sahihi, kwa sababu kuna muda binadamu wanaanza kujifanya kama wanakujua sana. Yaani ukipatikana, kuna kanuni moja inasema usipatikane kila muda watakudharau. Ukipatikana kila muda, ukizoeleka na kila mtu, ukiwa available kwa kila mtu, ukijulikana mambo yako, ukitabirika, yaani ramani yako itakiwa hapo, wanadamu wanahisi wanakujua sana.
Okay. Wanahisi wanakuweza sana.
Sasa kuna muda inabidi ukate uambie hapana, mnajua yale niliyowaruhusu myajue tu, hamnijui kiundani.
Hilo dongo sio dongo ambalo limepigwa moja kwa moja kwa Baba Levo.
Hata kwa watu wote wengine wote ambao wanafuatilia maisha yake.
Kuna wakati mwingine ustaa ni
Gunia la msumari.
kama gunia la msumari.
Yes.
Aliwahi kusema Diamond mwenyewe kwamba kuna wakati anahitaji kuwa na privacy, lakini anashindwa kutokana na ustaa.
Umaarufu ni mtamu kama wewe hujawa maarufu. Ila walio maarufu wanajua kazi ya umaarufu.
Okay.
Hali ya uwezi kutembea kwa uhuru. Kitu nikikifanya mimi kawaida, ukikifanya wewe kosa, kuwindwa. Yaani
Kama una roho ndogo na haujui maana ya usanii au maana umaarufu, unaweza wakati mwingine ukachukua maamuzi mabaya sana.
Kabisa inawezekana.
Diamond ameoa, amemoa Zuchu, lakini bado kuna watu wanasema sisi hatuifahamu hiyo ndoa na hatuijui.
Hivi unajua kwamba uso ulionao sio ule ambao watu wanakutazama nao,
Uso niliokuwa nao sio ule ambao,
sio ule ambao watu wanauona,
yani sura yako unayoiona hapo Amani sio ile ambayo, yani wewe unavyojitambua wewe sio vile ambavyo watu wanakutazama.
na watu hilo hawalijui, watu wanabisha. Acha niweke tu wazi. Imagine hiki ni kioo, wewe si jini, unajiona hapa. Hii sura unayojiona hapa si sura ambayo sisi tunakuona nayo. Kila binadamu anatazama tofauti na vile anavyoweza kujiona yeye. Roho haijioni kama ambayo, yani mtu huwa hajioni sahihi na vile anavyoona. Ichukue hiyo.
Sasa hapo hapo wakati umeiweka hiyo mada mezani, sio bana, kwamba sura ambayo watu wanakutazama nayo sio hiyo unahisi unayo.
Sio ile ambayo unahisi unayo. Ndio.
Pengine ndio hii kusema kwamba inabidi ujiamini tu vile ambavyo wewe unajiamini, kwa sababu ukianza vile ambavyo watu wanakutazama kuna namna ambayo hauwezi kufika sehemu fulani.
Yes. Haitoleta maana. Clear, clear. Ndio hiyo, kwa sababu hata mwenyewe nilishakutana na jambo moja kubwa. Niliitwa kwenye ukumbi mmoja kuimba mashairi, kumbe wale wote kwenye ukumbi wananijua.
Wote.
Sasa mzee nikapiga suti yangu, ilikuwa aina nyingine.
Safi kabisa.
Nikaweka nyimbo yangu ya taifa, kaingia naingia pale ukumbini na kuita watu wote, amani tunasogea, amani tupige naye picha. Nikasema,
Vipi tena?
maarufu kazi, wadada kama wote jamani. Mpaka mmoja alichana suti yangu akasema nataka kipande tu. Kwa hiyo maarufu kazi.
Bana, hilo ni onyo ambayo Diamond ametoa kwa watu wote ambao wanazungumza kuhusiana na maisha yake, na kwa upande wangu naona ni sawa, kwa sababu what if kama Diamond angekuwa hana umaarufu huo, watu wasingemfuata, watu wasingesema kwamba wao ni wasemaji, watu wasingefanya chochote, kana kwamba hata mimi leo hii ambaye ni kapuku fulani, hakuna mtu ambaye yuko kwa ajili yangu mimi kunisemea.
Watu wasingemfuata. Ndio hivyo. Yaani kwa kifupi, ukipata nafasi ya kuja kufanikiwa, ishi na watu vile vile walivyokuwa wakiishi na wewe kabla hujafanikiwa. Ulikuwa ukipiga simu hawazipokei, ukifanikiwa unao usipige simu. Usizidishe au usipunguze aina ya maisha ambayo watu wameamua kuishi na wewe.
Kuna namna ambayo watu wengi hufanya wema sana, lakini malipo yake yanakuwa madhila. Sasa mimi nataka nikuulize swali moja, Amani, kwamba ukifanya wema watu wanatumia fursa hiyo kukukandamiza na kukuumiza, lakini ukiwa mbaya, ukiwa katili, watu wanakusema na kukutupia mawe kwamba hafai, hafai.
Kila kitu duniani kinahitaji balance. Kila kitu duniani kinahitaji usawa. Ukijiamini sana inakuwa kiburi. Ukiwa mpole sana unakuwa unyonge. Ukiwa na hasira sana unaonekana katili.
Kwa kila kitu maishani kinahitaji kiasi.
Kiasi.
Ukijifanya uwe mwema sana, binadamu wanakutumia.
Wanakutumia.
Ukiwa mzuri sana utatumika. Ukiwa katili sana utachukiwa.
Utachukiwa.
Yaani unahitaji una balance, wasikuelewe.
Katikati level.
Yaani don't be predictable to the people, ustabirike. Haya ndo maisha yalivyo. Mwanadamu ni kama uyoga. Unachokiita sumu kwako kwa mwenzio ni mboga.
Ni mboga.
Kwa hiyo ndio hivyo. Useme yule mbaya hapendwi na watu, hapendwi kwako, kuna watu wanampenda.
Watu wanampenda ndio.
Hata muokota makopo ni baba wa familia, dada wa kazi nyumbani kwenu ni dada anayetegemewa na maisha, na maisha yanasonga na ni clear, watu wanaishi.
Ni dada anategemewa.
Kuna msemo mmoja unasema binadamu ni kama nguo, hakuna maskini duniani anayetembea uchi.
Labda. Hakuna maskini duniani ambaye anatembea uchi.
Duniani anayetembea uchi, kila mtu ana nguo. Kwa hiyo binadamu ni kama nguo, hata udharulike vipi, watu bado watakuhitaji.
Watu watakuhitaji wakuvae.
Imeisha
Jamani, kubwa zaidi ni kwamba acha kujifanya mwema katika maisha ya mtu.
kabisa. Ndiyo, wape akili.
Ukijifanya mwema sana yatakukuta makubwa usiyotegemea.
Punguza umuhimu wako kwenye maisha ya watu. Wewe Aisha Bakari, acha.
Wewe Bakari,
Umenisikia? Upunguze umuhimu wa maisha. Yaani tatizo tunataka kuonekana sisi tuna umuhimu. Yaani nataka nionyeshe jinsi gani mimi ni wa muhimu.
Yale uliyoyazungumza kwamba namna ambavyo wewe unajitazama, unaona sura yako ni tofauti na vile ambavyo watu wengine wanakuona.
Oya.
Vile unavyojiona wewe ni mwema sana, namna fulani ambayo unaona kwamba wewe unafanya vitu vizuri kwa watu ni tofauti na vile ambavyo wanakuchukulia.